Yangu niliyopewa na Rais John Pombe Magufuli ni kuhakikisha shughuli za afya, si ndio jamani? Na eneo gumu ni dawa, na sisi Wizara ya Afya dawa yetu, anayekula dawa yetu mimi na yeye, yeyote anayetusaidia tuko upande wake, na yeye anasaidia wananchi wa Ngara. Wanataka wananchi wa Ngara waishi vizuri. Mmeelewa swala la dawa halituhusu tu wananchi, linahusu sisi wote mpaka watumishi wa afya. Tunaelewana jamani, eh? Tumeelewana hilo eneo hapo, eh? Kabla ya kuja hapa niliingia jana jioni, tumejadiliana vizuri sana na mkuu wa wilaya amenishauri vizuri na kushukuru baba yangu. Amenishauri sana na amenipa overview. Tukakubaliana asubuhi tukutane mbunge, tulikutana jana jioni, umenishauri vitu vingi vizuri sana. Lakini baada ya hapo tumekwenda tumekaa na kamati ya ulinzi na usalama, tumechakata kwa pamoja, tumeleta maushahidi yaliyokuwa yameletwa ya mapotevu ya dawa. Lakini na sisi Wizara ya Afya na sisi tunaelekeza kwamba DMO, si ndio, eh? Si ndio, eh? Si ndio, eh? Kwanza DMO, si ndio, eh? Mfamasia, mtunza store, si ndio, eh? Mtunza store. Na kuna mtu mmoja anaitwa Mikael Jeremia. Mikael Jeremia yuko wapi? Kaka? Mkurugenzi na kukabidhi Mikael Jeremia. Si ndio, eh? Sawa, eh? Hawa watu na wengine ambao wako kwenye ile listi ambayo imechunguzwa na vyombo vyetu, si ndio, eh? Kwa mfano DMO, mfamasia ndio wenye cheo pale, si ndio, eh? Wapishe Uchunguzi. Wapishe nini? Wapangie majukumu mengine wakati uchunguzi unaendelea, si ndio, eh? Kwa sasa na wakati tunatafakari inafanyika nini. Maana yake watapisha uchunguzi, atafutwe na ushirikiane na vyombo vizuri, apatikane mfamasia atakayesimamia nafasi wake wakati amepisha uchunguzi. Lakini DMO naye apatikane mtu atakayesimamia nafasi yake wakati anapisha uchunguzi. Tuko pamoja, eh? Ambaye yuko ni mwadilifu vizuri, ili ushahidi usiharibike. Tuko pamoja jamani?